Mtazamaji, naitwa Mohsen Mambo. Katika taarifa yetu ya habari siku ya leo nitakuwa naye Ray Nyamwihula.
Na mimi ni Raymond Nyamwihula. Mtazamaji, kwa pamoja tutakusomea habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi, habari za kimataifa, lakini bila kusahau habari kwa kina. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Na leo hii serikali imesema ukosefu wa ajira nchini unasababishwa na mabadiliko ya teknolojia na ongezeko la watu kwenye maeneo ya mijini ambao wanahama kutoka vijijini. Ripoti ya shirika la kazi ulimwenguni ILO ya mwaka 2010 inaonyesha kuwa kuna kasi kubwa ya ongezeko la watu wasio na ajira na hivyo kusababisha umaskini na kuyumba kwa uchumi katika nchi zinazoendelea. Kutoka Dar es Salaam, mwandishi wetu Joseph Mpangala ametuandalia taarifa ifuatayo usiku huu.
Takwimu za shirika la kazi duniani ILO zinaonyesha kuwa idadi ya nguvu kazi inayoingia kwenye soko la utafutaji wa ajira kila mwaka hapa nchini ni kati ya 800,000 hadi milioni 1, hali inayosababisha uhaba wa ajira kutokana na idadi kubwa ya watu iliyopo katika harakati hiyo. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Kazi na Ajira Gaudensia Kabaka amesema swala la ajira sio tatizo kama ambavyo linavyosema na watu, ingawa ripoti ya ILO ya mwaka 2011 inaonyesha kuwa idadi ya watu wasio na ajira inazidi kuongezeka.
Kwamba mimi I don't want to be misquoted. Hapa sijaribu kujibu mtu yeyote, lakini ni wajibu wangu kueleza masuala ambayo yako chini ya himaya yangu, na niseme jukumu la kuieleza jumuiya na wananchi kuhusu Tanzania na serikali inafanya nini kuhusu ajira ni la kwangu, ama mengine ni porojo. Kwa hiyo jukumu liko hapa, sisi ndio tunajua mipango, sisi ndio wenye dhamana ya ajira. Kwa hiyo sisi ndio tunawaambia ukweli kuhusu ajira na tunaomba mchukue ukweli huo na tumeuandika kwenye makaratasi.
Kwa mujibu wa Waziri Kabaka, ukosefu wa ajira nchini unatokana na kasi ndogo ya ukuaji wa nafasi za ajira, ongezeko la teknolojia linalosababisha kazi nyingi kufanywa na watu wachache kupitia kompyuta, pamoja na kukosa ujuzi wa kuwawezesha vijana kujiajiri pamoja na mitaji. Sekta ya kilimo ndiyo inayoongoza kwa kutoa ajira kwa asilimia 74, ikifuatiwa na sekta isiyo rasmi inayotoa ajira kwa asilimia 11.3, ambapo ajira kwa upande wa serikali ni asilimia 2.6 na sekta binafsi ni asilimia 7.8. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Joseph Mpangala wa Star TV.
Na mtazamaji, ni taarifa yake Joseph Mpangala inayohusiana na ukosefu wa ajira hapa nchini. Tukiangazia kuhusiana na swala zima la kukabiliana na magonjwa ya milipuko, tuelezwa kuwa naibu waziri wa maji Mheshimiwa Gerson Lwenge amezitaka mamlaka za maji mijini kuhakikisha zinashiriki katika azma ya serikali ya kukabili magonjwa ya milipuko kwa kutoa huduma bora za maji safi kwa wateja. Enos Masanja ameandaa taarifa ifuatayo.
Mhandisi Lwenge ametoa kauli hiyo mjini Moshi wakati akikabidhi rasmi cheti cha utoaji huduma kwa kiwango cha kimataifa kwa mamlaka ya maji safi na maji taka mjini Moshi MUWSA. Amesema mamlaka zote zilizopo katika daraja A mijini ni vyema zikajisajili na kupata vyeti vya kiwango cha kimataifa kama moja ya udhibitisho wa utoaji wa huduma bora za maji safi na salama.
Mamlaka zote za daraja A zianze mchakato wa kupata cheti cha ISO cha uthibitisho wa huduma ya ubora wa maji. Hii itakuwa jambo bora sana kwa sababu kwa kujisajili katika kutoa huduma kwa viwango vya kimataifa, maana yake tutakuwa tunakidhi mahitaji yale ambayo yamewekwa katika viwango hivyo vya kimataifa.
Awali mwakilishi kutoka shirika la kiwango la kimataifa ISO, Mhandisi Ahadi Rajabu amesema utoaji wa cheti hicho unazingatia mfumo mzima wa utoaji huduma bora kwa wateja, huku mkurugenzi mtendaji wa mamlaka maji safi na maji taka mjini Moshi Bwana Anthony Kasonta akielezea mpango mkakati.
Hii standard, huu mfumo unaruhusu uboreshaji katika michakato na mfumo wa uongozi katika azma nzima ya kufikia mahitaji ya wateja na watumiaji wa huduma za mamlaka.
Tumechukulia cheti hiki kuwa ni utaratibu utakaotuwezesha kufikia kwa urahisi malengo ya mpango mkakati wetu wa 2010/11 hadi 14/15. Malengo haya kwa ufupi ni kutoa huduma ya uhakika kwa maji safi na salama, kuboresha mfumo wa maji taka, kuongeza uwezo wa mamlaka katika kujitegemea, kuimarisha muonekano wa mamlaka na kutumia vizuri rasilimali yetu na teknolojia.
Mamlaka maji safi na maji taka mjini Moshi MUWSA inahudumia zaidi ya asilimia 90 ya wakazi wa manispaa ya Moshi kwa huduma bora za maji.
Shukran Enos Masanja kwa taarifa hiyo.